Inauma eti inatoa damu.
Hiyo si kauli ya Mfaume Mfaume hiyo.
Hakuna, yeye mwenyewe tumempiga, anakumbuka mwenyewe tumempiga akabebwa. Mfalme tumempiga akabebwa.
Huyu Mfaume.
Huyu mfalme tumempiga akabebwa, ilikuwa wapi jua kumbio? Ilikuwa DDC Magomeni kapigwa akabebwa Mfaume. Ni mtoto mdogo tu kwetu.
Unaweza kutuambia ilikuwaje hiyo siku kwa watu ambao hawajashuhudia?
Watu kusikia mswa kamera kwa hakuna. Yaani mko juu kwa juu tu. Yaani imeusauswa. Lakini sio mfalme ni mtoto mdogo na mfalme mwenyewe hata anapompiga sapecha anampiga kiuongo uongo tu. Washabiki wanampiga kiuongo uongo, lakini sisi mfalme sisi kibonde yetu muda wote tunamtaka.
Akitokea promoter akaeka hela inakuwa mnaruka naye?
Tunaoka naye muda wote. Muda wote sisi tunamtaka Nasibu.
Nasibu.
Nasibu Ramadhani.
Nasibu na Nasibu mlipi
Tumempiga mara kwanza akabebwa Nasibu, kapigwa mara kwanza DDC Magomeni kabebwa na mapromota wake, sasa tunamtaka tena.
Siku ile ambao mnapigana na Juma Choki nilikuwepo uwanjani pale na Mpepecha alipigana lakini alipigwa. Kabla ya mechi watu waliongea hivi hivi kama nyinyi mnavyoongea. Je, na hiyo ikitokea tena je, nyinyi itakuwaje?
Sasa Juma Choki muda wote tunamtaka. Na bondi yangu wenyewe kwa physical siku yenyewe tu wamembahatisha kwa sababu bondi yangu alikuwa kidogo ana stress kwenye kichwa. Umeona sasa hivi yupo vizuri. Muda wote promoter atokee, mwanangu Pecha anauka naye.
Juma Choki huyo.
Juma Choki atoke, Juma Choki muda wote mwanangu Pecha tunamtaka Juma Choki tuke naye. Inakuwa sio kweli. Mwanangu bwana stress kwenye kichwa. Sasa hivi Juma Choki anapokuja basi tunauka naye.
Haina shida, nitamtafuta Pecha aniambie mwenyewe Juma Choki anamtaka.
Mapema tu.
Poa poa.
Poa.